Ta'lam, hivi haujui wewe, anna Allah, ya kwamba Allah ya'lamu ma fi samai, anayajua ma yote fi samai, yanayofanywa mbinguni, wal ardhi, na ardhini. Inna dhalika fi kitabi, hakika yote yako katika lauhi mahfudhi yameandikwa. Hakuna kitu kinapita bure, ndio kama ile ya kulla shay'in ahsaynahu kitaba, yote fi kitabi. Inna dhalika, hakika jambo hilo la kujua kila kitu cha mbinguni na ardhini na uandishi wa kuandika hayo, ala Allahi, kwa Allah, yasiru, ni rahisi sana. Kwangu mie na wewe ukipewa mambo kidogo tu yaandike haya, basi unakuwa mazito sana. Kwa Allah yeye kwake ni mepesi, wala hachukui kama akamate peni aandike. Yeye anatoa amri tu, anaiamrisha peni yenyewe ndio inaandika. Huko nyuma peni yenyewe inaamrishwa iandike, inaandika. Allah akitaka jambo, an yakula lahu kun fayakun. Kwa Allah si mazito. Alam ta'lam ayuha rasul, hivi hujajua wewe mtume, anna Allah ya'lamu, ya kwamba Allah anayajua ma fi samai, yote yafanywayo juu huko, wa ya'lam ma fil ardi, na anayajua yafanyayo duniani. La yakhfa alayhi shay'un, hapafichikani kwake chochote, mimma fihima, katika hayo yaliyomo kati ya juu huko mbinguni na ardhini. Inna ilma dhalika, hakika ujuzi wa hayo, musajjalu fi lawhi lmahfudhi, yote yamerekodiwa katika lauhi mahfudhi. Inna ilma dhalika kullahu, hakika kuyajua hayo yote, ala Allahi, kwa Allah, sahalun, ni kitu chepesi sana, rahisi sana kwa Allah. Alam ta'lam ayuha rasul, hivi hujajua ewe mtume, anna Allah ya'lamu, ya kwamba Allah anayajua ma fi samai, yote yaliyoko juu yanayofanywa mbinguni, wa ya'lam ma fil ardhi, na anayajua yanayofanywa ardhini. La yakhfa alayhi shay'un, hakufichikani kwake chochote, mimma fihima, miongoni mwa vilivyomo kati ya mbinguni na ardhini. Inna ilma dhalika, hakika elimu ya kuyajua hayo, musajjalun fi lawhi mahfudhi, yamerekodiwa katika lauhi mahfudhi. Inna ilma dhalika, hakika elimu ya hayo, kullahu, kuyajua hayo yote, ala Allahi, kwa Allah, sahalun, ni jambo jepesi, sio zito. Pamoja na yote haya, wayabuduna min dunillah, wanaabudia kinyume cha Allah, ma vitu ambavyo lam yunazil bihi sultana, ambavyo Allah hajaviteremshia sultana, dalili yoyote inayoonyesha kwamba hivyo navyo vyapaswa kuabudiwa. Waabudu tu, hawana dalili. Dalili ni kwamba watu wanakalidi wazazi wao, tumekuta toka wazee wetu, wajadna alaihi abana, ndio dalili yenyewe basi. Wayabuduna min duni llahi, pamoja na ufafanuzi wote uliopita nyuma huo, bado wanaendelea kuabudia min duni llahi, kinyume cha Allah, ma vitu ambavyo lam yunazil bihi sultana, Allah hajaviteremshia dalili. Wama, na vitu ambavyo laisa lahum bihi ilmu, ambavyo wala hawana ujuzi nao, hawana elimu nayo. Wama lidhalimina min nasir, hakuna kwa madhalim hawatompata wa kuwanusuru. Tena jamani, Muislamu ingekuwa anajua vizuri neema ya kuwa Muislamu, basi ingeshukuru kweli kweli. Yani ni neema kubwa jamani, hakuna neema kubwa kuliko kuwa Muislamu, hakuna. Hata uhai si neema kuliko kuwa Muislamu. Maana kama hukuwa Muislamu bora hata usingeumbwa sheikh, lakini ukaumbwa ukawa hai lakini ukawa si Muislamu, hakuna maana. Kwa hiyo kule kuwa Muislamu jamani ni neema, Allah kakupenda. Maana kuna watu ambao si Waislamu mpaka wajiuliza, mtu unajiuliza hana akili, tena hana akili hivyo, afanya mambo makubwa makubwa, lakini utashangaa vitu vidogo ashindwa kujiongeza. Jana nakumbuka nilikuwa ninaangalia katika kusoma soma kwangu kwenye mitandao, kuna klipu moja ikawa nimerushiwa, kuna wale waabudia ng'ombe wale. Shekhe, kuna kundi la ng'ombe wameliandaa, wamewapamba pamba, wakawafunga funga manini, wakawatiatia na marangi, halafu watu wamekaa, sijui wale ndio wamefanya makosa, sijui Sina uhakika. Halafu kuna kundi la watu wamelala chini, yani wajiadhibu wenyewe, wamelala chini. Alafu huku kuna watu wanaleta ile kundi la ng'ombe, sijui ndio waungu wao, wanapita wale watu wanakanyaga, yani wako taabani kwa kuikanyagwa na ng'ombe, wajua nao wanakanyagwa na Mungu, wanajua wao. Sasa uakili shekhe, ng'ombe ambaye kama hujaenda kumpeleka machungani, kula yake haijui anakulia wapi. Shekhe, watu kwa khushu, shekhe walala wakanyagwa na ng'ombe huku wanahimizwa watu wana, halafu sasa kushangaza, maana ndio kujiongeza, wale wanaohimiza kupita pale wana marugu, wewe ng'ombe wanachukuliwa rungu, yaani kujiongeza kweli. Utajua kwamba kweli shekhe, Allah kukujalia kwa Muislamu, shekhe, Allah kakupa neema kubwa kwelikweli. Ng'ombe tena jana wamelala jamaa hawafurukuti, si akakera, si akamkera Mungu, hafurukuti bwana, kalala kifudi, wamelala wamepangana barabarani, ng'ombe wanapita wanakanyaga. Muislamu akubali hilo? Yaani wewe bwana, huyu ng'ombe huyu Mungu, lala hapo. Sasa sijui zile ni hukumu wanahukumiana hapo, mmesikujua kwamba wale, maanake kuna wengine wao ndio hawajakanyaga wamesimama, sijui kama wale wanakuwa ni watu wamefanya makosa ndio walazwa pale wakanyagwe na wale waungu wao, sijui vipi manake. Wengine unaambiwa shekhe, ng'ombe akikaa barabarani foleni ya magari itakuwa huko, hazipiti kwa sababu Mungu kaamua kukaa barabarani leo, nye itabidi msipite, mtakaa barabarani huko mpaka aondoke mwenyewe. Shehe, hii si akili kweli? Au mtu sanamu kalichonga mwenyewe, ajue limetengenezwa, mimi kwa sehemu watu waabudu. Yaani ukiangalia hizo dini hizo nyingine zote shekhe, basi unaweza ukajiuliza, lakini sasa utasema akili kweli hawana? Maana wanatengeneza katika kidunia, pengine wanafanya mambo makubwa, wanavumbua vitu vikubwa vikubwa, lakini kwenye ibada aabudia sanamu. Lakini pengine utaambia ni mtaalamu atengeza ndege, ana akili ya kutengeza ndege, akili ya kujua ili sanamu limetengenezwa si Mungu hana. Sasa mimi na wewe akili ya kutengeza ndege hatujapewa, lakini akili ya ujinga kama wewe hiyo tunayo. Hakuna kama mmoja atakakupa ujinga ukakubali. Neema hiyo inapaswa tushukuru kwa kweli. Wayabuduna min duni llahi, wanaabudia kinyume cha Allah, ma vitu ambavyo lam yunazzil bihi, havijateremshiwa vitu hivyo sultana, dalili, hoja inayoonyesha kwamba nao wapaswa kuabudiwa. Wama laisa lahum bihi ilmu, na wanaabudia vitu ambavyo laisa lahum bihi, ambavyo hawana ujuzi navyo. Wama lidhalimina min nasirin, na hawatompata madhalimu wa kuwanusuru. Wayabudu lmushrikuna, wanaabudia makafiri min duni llahi asnaman, kinyume cha Allah wanaabudia sanamu. Lam yanzilu llahu hujja, hajateremsha Allah hoja yoyote ala ibadatiha, juu ya kuabudiwa kwake, fi kutubihi, katika vitabu vyake Allah hajateremsha. Walaisa lahum alaiha dalilun, wala hawana dalili yoyote min ilmi, ya kielimu inayoonyesha kwamba wale ni waungu. Leo mtu anakanyaga na ng'ombe mwenyewe riziki, asema Mungu kaamua kukanyaga kiumbe wake, si mkanyagisha kusudi. Wa innama, lakini si vinginevyo, mustaniduhum, mategemezi yao wanayotegemea ataklidi ni kuiga tu basi, kuiga ama tena kuiga kulikokuwa kwa upofu, liabaihim, kuwaiga wazee wao. Walaisa lidhalimina, na hakuna kwa madhalimu, min nasirin, wa kuwanusuru, ambao yamnauhum, atawakinga, mimma yahilu bihim, na kile kitakachowathibitikia wao, min adhabillah, katika adhabu za Allah. Wayabudu lmushrikuna, wanaabudia makafiri, min duni llahi, kinyume cha Allah, asnaman, wanaabudia masanamu mbalimbali. Lam yanzilillahu, hajateremsha Allah hujja, hajateremsha hoja yoyote ala ibadatiha, inayoonyeshia kuabudiwa kwake sanamu hizo, fi kutubihi, katika vitabu vyake Allah vyote hakuna dalili hiyo. Walaisa lahum alaiha, hawana wao juu ya jambo hilo dalilun, hawana dalili yoyote min ilmi, ya kielimu inayoonyeshia kwamba hao nao ni waungu. Wa innama, lakini si vinginevyo, mustaniduhum, dalili yao, mategemezi yao, ataqlidu lama, ni kufuata kulikokuwa kwa upofu. Maana mtu afuata kama vile kipofu. Liabaihim, kuwafuata wazazi wao. Walaisa lidhalimina min nasirin, na hawatopata madhalimu wa kuwanusuru. Yamnauhum, ambao atawakinga, mimma yahilu bihim, na kile kitakachowathibitikia, min adhabi llahi, kutokana na adhabu ya Allah. Wa idha tutla alaihim ayatuna, na wanaposomewa hao aya zetu zinazoonyesha kwamba jamani, hivi mfanyavyo sivyo. Shughuli iko hapo tena. Bayinatin, aya zilizokuwa wazi kabisa zenye kubainisha uovu wa kile wakifanyacho. Taarifu fi ujuhi, basi utaona katika nyuso alladhina kafaru, ya wale waliokufuru, munkara, utaona chuki. Tizama tu jamaa tayari wanakasirika. Umewasomea aya kuonyesha kwamba hivi mnachokifanya sicho, basi wanakuwa na chuki zinadhihiri usoni. Ukimwangalia jamaa kanuna, nimemtajia vitu vyake anavyovipenda, halafu namkataza. Utaona munkara, chuki, hasira. Tena yakaduna, wanakaribia, yastuna, kuwaadhibu, billadhina yatluna alaihim ayatina, kuwaadhibu wale wenye kuwasomea aya zetu. Wanakaribia kuwaadhibu, wengine ndio wanaadhibu kabisa, wakakamata wakapiga, wakakamata wakaua, wakakamata wakaweka ndani, kwa sababu wamesomewa aya ambazo zinaonyesha upotovu wa kile wanachokifanya. Kul, waambie, afa unabbiukum bisharri min dhalikum, nikwambieni baya zaidi kuliko hilo mnalowafanyia wenye kukusomeeni aya. Nyinyi mnawaadhibu, si ndio? Naona ngoja tu mkomeshe. Eh bwana we, tena mnasema twampa adabu iwe ni funzo, au sio? Allah anawaambia, waambie, nikwambieni baya zaidi ambalo mtalipata nyinyi kuliko hilo mnalowafanyia hao. Annaru, nyinyi mtakwenda kuadhibiwa kwa moto. Sasa we kama ulimuadhibu mtu kwa kumtia vifimbo, ulimuadhibu mtu kwa kumweka gerezani, ulimuadhibu kwa kumuua, wewe hufi, utakwenda kuadhibiwa motoni. Annaru waadaha Allahu, moto ndio aliyouahidi Allah, alladhina kafaru, kuwaahidi wale waliokufuru. Wa bisa almasir, na ni marejeo mabaya sana mtu kwenda kurejea. Ni baada ya pilika zote ukenda ukarejea kukaa hapa hapo pahala hapafai. Allah tuhifadhi. Wa idha tutla alaihim ayatuna, wakati wanaposomewa juu yao aya zetu, bayinati, zinazobainisha uovu wa kile wakifanyacho, taarifu, basi utaona fi ujuhi, katika nyuso alladhina, za wale ambao kafaru, waliokufuru, munkara, utaziona chuki waziwazi. Tena yakaduna, wanakaribia, yastuna, kuwaadhibu nani? Billadhina yatluna alaihim, kwa wale wenye kuwasomea ayati na aya zetu, wanakaribia kuwaadhibu na wanawaadhibu kabisa. Kul, waambie Muhammad, afa unabbiukum bisharri min dhalikum, nikwambieni kitu kibaya zaidi kuliko hicho mnachokifanya nyinyi kuwafanyia hao wenye kukusomeeni aya zetu. Kibaya zaidi, annaru, ni moto ambao waadaha Allahu, ameahidi Allah moto huo, alladhina, kuwaahidi ambao kafaru, waliokufuru. Wabisa almasir, na ni pahala pabaya kurejea mtu. Wa idha tukra alaihim ayatina, wakati wasomewapo juu ya aya zetu, fil Qurani, katika Qurani, wadihatin, ambazo ziko wazi kabisa, taarifu fi ujuhi alladhina kafaru billahi, basi utaona katika nyuso za wale waliomkufuru Allah, inkaruha, Utawaona chuki zao wanavyochukia hizo aya. Min ubusihim, kutokana na kule kufinya kwao hivyo vipaji vya uso. Inda simaihim laha, pale wanapozisikia aya hizo wanakunja nyuso zao. Yakaduna min shiddati lghadabi, wanakaribia kutokana na hasira walizonazo. Yabtushuna, wanakaribia kuwaadhibu. Billadhina yakrauna alaihim ayatina, kuwaadhibu wale wenye kuwasomea aya zetu. Kul lahum, waambie, ayuha rasul, ewe mtume, afa ukhbirukum, hivi sikwambieni, bima huwa sharrun, kitu ambacho ni kibaya zaidi, min ghaidhikum, kuliko hizo hasira zenu, wa ubusikum, na kuliko huko kufinya kwenu uso. Huwa naru, ni moto, allati, ambao waada Allahu lkuffar, amewaahidi Allah makafiri, an yudkhilahum fiha, kwamba atawaingiza kwenye moto huo. Wasaa almasiru alladhi yasiruna ilayhi, na ni mabaya sana marejeo ambayo watarejea huko. Wa idha tukra alaihim ayatuna, wanaposomewa juu yao aya zetu, fi lqurani, katika Qurani, wadhihatin, aya zilizokuwa wazi, taarifu fi wujuhi, basi utaona katika nyuso alladhina, za wale ambao kafaru billahi, waliomkufuru Allah, inkaruha, utaona ukataaji wao, min ubusihim, kutokana na kule kufinya kwao uso, kukunja uso, inda simaihim laha, pale wanapozisikia hizo aya. Yakaduna min shiddati lghadabi, wanakaribia kutokana na hasira zao zilizokuwa kubwa. Yabtushuna, wanakaribia kuwaadhibu, billadhina yakrauna, kuwakamatilia mbali wale wanaosoma, alaihi, kuwasomea ayati na aya zetu. Qul lahum, waambie wao, ayuha rasul, ewe mtume, afa ukhbirukum bima huwa sharru min ghaidhikum, hivi nisikwambieni kilichokuwa kibaya zaidi kuliko hicho kinachokukasirisheni, kuliko hasira zenu, wa ubusikum, na kuliko huko kufinya kwenu uso zenu. Huwa naru lati, ni moto ambao waada Allahu lkufara, amewaahidi Allah makafiri, an yudkhilahum fiha, kwamba Allah atawaingiza kwenye moto huo. Wasaa almasiru alladhi, na ni mabaya sana marejeo ambayo yasiruna ilaihi, watarejea kwenye sehemu hiyo. Min fawaidi ayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa, min ni'amillahi, miongoni mwa neema za Allah, ala nnasi, kwa watu, taskhiru ma fi samawati, ni kuwadhalilishia au kuwatiishia kwao vyote vilivyoko mbinguni, wa ma fil ardhi, na vilivyoko ardhini, lahum, kuwadhalilishia wao. Hiyo ni katika neema kubwa. Min ni'amillahi, miongoni mwa neema za Allah, ala nnasi, kwa watu, taskhiru ma fi samawati, ni kule kudhalilishiwa watu vile vilivyoko mbinguni, wa ma fil ardhi, na vilivyoko ardhini, lahum, kudhalilishiwa wao. Hiyo ni katika neema kubwa. Lakini pili, ithbatu sifatai rafa warahma lillahi taala. Aya zimethibitisha sifa mbili katika sifa nyingi za Allah, lakini hapa zimethibitishwa sifa mbili: arrafa, sifa ya upole, warahma, na sifa ya rehma, ni huruma, lillahi taala, kwa Allah, kwamba Allah anazo hizo sifa, ana sifa ya upole na ana sifa ya huruma. Aliposema inna Allaha binnasi la raufu rahim, ni katika sifa zake. Sasa wengine wanakataa Allah ana sifa, maana yake ukimwambia, ukisema, ukiamini Allah ana sifa, ushamfananisha na viumbe. Hiyo ni ya kwenu wenyewe, lakini Allah amethibitisha mwenyewe kwamba la raufu rahim, ana sifa ya raufu mpole, lakini pia rahim, pia ni mwenye huruma au mwenye rehma. Tatu, ihatatu ilmu Allah, uzungurukaji wa elimu ya Allah, kwamba Allah elimu yake imezunguruka kwenye kila kitu, hakuna kitu Allah hajui. Ihatatu ilmu Allah, ueneaji au uzungurukaji wa elimu ya Allah, bima fi samawati, kuvijua vyote vya mbinguni, wal ardhi, na vya ardhini, wa ma bainahuma, na vilivyoko baina ya mbingu na ardhi. Allah vyote ajua, hakuna kitu kinampita kujua.
Ilmu Allah, ueneaji wa elimu ya Allah, bima fi samawati, kuvijua vyote vilivyoko mbinguni, wal ardhi, ardhini, wa ma bainahuma, na vilivyoko baina ya mbingu. Allah anavijua, tena anavijua tokea tangu na tangu na mpaka dunia itakwisha. Tofauti na baadhi ya imani za watu kwamba wanaamini baadhi ya watu kwamba Allah ana sifa ya bidaa ya kushtukia shtukia. Unajua kushtukia ni vipi? Ni kwamba ulikuwa na pesa zako, mfano ulikuwa na pesa umetumia we mpaka ukaamini, pesa nishamaliza. Shafanyaje? Shamaliza, sina pesa bwana. Imekwenda kesho, unaamka unajua sina bwana. Umekuja kuchukua nguo ukavaa, watia, umekuta jero. Ni nini ile Msimbazi? Sema kumbe ngoma ipo hii. Yaani umeshtukia kitu, kumbe kumbe ipo. Unaelewana? Wengine wanasema Allah ana sifa kama taala Allah amma yasifun, kwamba kuna baadhi hata viumbe wake aliwaumba, lakini inawezekana kasahau, anashtuka, kumbe na huyu bado, kumbe akalipo fulani. Unaelewana? Hapana, hiyo sifa hana Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anajua kila kitu kabisa. Mwisho kabisa, ataklidu ama huwa sababu tamassuki almushrikina bishirkihim billah. Taklidu ama, ufuataji huu jamani, taklidi, kufuata pasi na manake, taklidi ni kufuata kitu pasi na, sijui nisemeje, pasi na hiari, yani huna uchaguzi wowote, yani kama vile ng'ombe katiwa shemere wampeleka utakako, kama hataki yeye anakwenda tu. Sasa huu ufuataji huu wa kufuata katika dini huu taklidi ama, ufuataji wa upofu, yani wafuata mtu wewe mwenyewe huna lolote unaloona, na wengi tuko hivyo, jambo ambalo hatutakiwi. Mambo ya taklidi hayatakiwi jamani, ni mambo ya dharura. Taklidi ni mambo ya nini? Ya dharura, sio asli. Hii ni ruhusa tu kwa dharura, kwamba kwa kuwa mimi sina uwezo fulani, basi inabidi lazima nifanyeje? Niwe muqallidi, nifuate kumfuata fulani, shekhe fulani. Lakini hutakiwi kufuata kwako usiwe ama, angalau basi uwe waona. Ikiwa waona wewe mtu akikuongoza tupite huku, si wamfuata? Mimi nataka kwenda pahala fulani, basi sikujui, twende, wafata. Lakini akipita njia inatope, wakanyaga wewe. Akikanyaga tope, wewe waruka huko. Useme kwamba na mimi napita pale pale, kwa sababu wewe ufuataji wako sio wa ama. Lakini ama je, ukikanyaga ndio lazima akanyage. Sababu haoni. Sasa kwenye dini hutaki kuwa taklidi ama, kwamba wewe kwa sababu wafuata shekhe wako fulani uliyemwamini kuwa ni shekhe, tena apitapo wewe wapita. Unatakiwa na wewe una macho angalau ya kujua, hapa kapita pahala pakavu kweli, na wewe wapita. Hapa kidogo kapita kuna tope, usipite. Sasa huu ufuataji huu uliokuwa wa ama huu ndio ambao umewasababisha makafiri washirikina kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wakifuata wazee wao, sema tumewakuta toka wazee wetu wafanya hivi, toka wazee wetu tumewakuta, ndo hawajui. Ndio hoja hizi wakitoa makafiri leo, watoa Waislamu hoja hizi, hoja ambazo makafiri wakitoa hizi leo, hoja hizi wanatoa Waislamu. Waislamu leo wanafanya mambo katika ibada, ukiwaambia na nini wafanya hivi, hoja hana, akwambia toka zamani tumezaliwa tuyaona haya, sijui wazee wetu. Utatajia mashekhe, alikuwepo shekhe akiitwa fulani bin fulani. Sasa jamani, shekhe tu kuwa na shekhe tu wakati dalili haionyeshi ndio ilikuwa dalili. Maana yake asilimia kubwa leo katika Uislamu wetu, dini yetu ni dini ya mashehe. Uislamu hauko hivyo, hii dini si ya mashehe, kwamba wewe umfuate shekhe. Hapana. Na ikibidi kwamba ni dharura umfuate, basi umfuate katika hali ambayo na wewe una macho ya kuangalia kwamba akiteleza ujue hapa kateleza, wewe usipite pale, utamwacha pale alipoteleza.
Pasi na kumtukana wala kumvunjia heshima. Utakuwa wewe wafuata ukiwa na macho yao. Sote tulitakiwa tufuate tukiwa na macho. Macho tuyapata vipi? Tuyapata kwa kusoma. Ukasema ah, macho mnayo mie. Ah, sio macho haya ya kuangalia, haya macho ya kuangalia pembe tu haya. Macho kwa maana ya ujuzi wa kujua, uwe na elimu. Kwa hiyo tuyatafute macho kwa kusoma ili tuijue dini yetu. Pale mtu akiteleza, basi utajua kwamba hapa kateleza, si kwa sababu tu kwamba alikuwepo shekhe fulani, mbona hajasema. Hiyo sio hoja. Kwani kuna mangapi yafanywa na mashehe, sio? Nimependa sana kutoa mfano jamani, kuna jambo linaitwa kuwaua. Unajua kuwaua nyie? Wengine hawajitoni ni kuwaua. Mimi nalikumbuka jambo hili likifanywa na waliokuwa wakifanya wala si walaunga, ni mashehe. Mwanamke akishajifungua akifika 40 ataka kukoga, enda aitwa shehe, si mlaunga, enda aitwa shehe aje amkogeshe, si ndio itakuwa huo huko eh? Amkogeshe nifasi. Shehe atoka kwa kufuatwa na mume aliyekuwa hana akili, mume huyo enda mchukua shehe, alafu atolewa mke uwanjani na ubalo wa kanga, kajifunga ubalo wa kanga, kichwa wazi, shehe na ndoo ya maji anamkogesha. Na waitu gani? Dafa'u nifasi, eh? Taharatu minan nifasi. Shekhe anuia yeye na waitu na nuia, anuia yeye, maana hii ni first person singular. Na waitu, mimi ndio nafanya kitendo cha kunuia. Shekhe anuia, wala yeye si anayekoga, anayekoga hajanuia. Shekhe ubale wa kanga, halafu umwagie na maji. Usiniulize inakuwaje, wajua hali inakuwaje. Tena shekhe hapo ananung'unika tu, nashrah laka sadrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikraka, akashifu mke wa mtu, lakini kaitwa kusudi aje akashifu. Ni mashehe wakifanya, wala si walaunga. Kwa hiyo hoja ya kwamba mashehe walikuwepo sio hoja. Hoja ni kitabu Allah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wal ijma' wal qiyas. Huo madalili, si eti wazee wetu. Wazee wetu nini? Mzee wako alikuwa mwanga na wewe kwanga. Kwa hiyo taklidul ama, huu ufuataji wa dini huu wa upofu huu huwa sababu, ndiyo sababu tamasuki almushrikina, wa kung'ang'ania washirikina bishirkihim, kung'ang'ania shiriki zao billahi, za kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Inshallah tuweke hapo, kama kuna swali tuulize. Aya 70.
71 hiyo wayabuduna min duni llahi, kwamba udhahiri wa aya kuondokea hapa kuzungumza makafiri, washirikina au makafiri, lakini kwa undani na sio Waislamu tu katika haya. Sasa je, inakuwaje? Inazungumza wakafiri, haya inazungumza washirikina tu, Waislamu wakiingia hapo katika aya hii.
Shekhe, kama ulivyosema, naona swali ushajibu mwenyewe. Aya inawazungumza washirikina. Nani? Washirikina. Min ayi taifatin kana, atoke kundi lolote lile, sawa. Mambo anafanya nini? Shirki. Sio kwamba hapa wazungumza mshirikina pengine wa Kiyahudi tu au mshirikina wa Kikuraishi tu. Mshirikina yoyote, hata wewe na mimi unaabudia min dunillah, imekuja ma sawa, chochote kile ni katika adatu ya hiyo, chochote na kuabudia, manake si sanamu tu shehe. Wenye kuabudu waabudu vingi, si lazima liwe sanamu tu. Wengine waabudia watu, wengine waabudia sanamu, wengine waabudia wanyama, wengine wanaabudu, ziko ibada mbalimbali. Kwa hiyo yeyote aliyefanya shirki akamshirikisha Allah, yoyote yule, haizungumzi na mshirikina maalum. Sawa shehe?
Fanya tukaona tupate haki Kwa
Kuwa kwenye haki, kujiona uko kwenye haki, hata yule abudiye ng'ombe hivyo akuona wewe mpotovu wewe. Si hakuna mpotovu yoyote aliyekuwa na upotovu wake isipokuwa yeye anajiona yuko wapi? Yuko sahihi. Wewe umeona wewe abudia ng'ombe akanyagwa na ng'ombe, wameona mpumbavu, basi na yeye akuona wewe mpumbavu kweli kweli, yeye yuko sahihi. Unaabudia kitu hata hakioni bwana, hata anakaa tu abudia kitu ambacho hata hakioni, yeye ajiona abudia kitu akiona kiko mbele kwake. Kwa hiyo ile kwamba kwa sababu wanajiona kiko sahihi, hiyo sio sababu. Ndio amesema yahsabuna annahum muhtaduna, watu wanadhani kwamba wameongoka kwa kile kifanyacho. Hata mzinifu shekhe, yule mzinifu yule ukenda ukimjua akuona wewe mjinga, una kwamba wale wajinga bwana. Yeye anajiona uko sahihi na ajiona yeye ndio kaendelea, na yeye ajiona ndio. Kwa hiyo hoja haiko kwenye kujiona kwamba mimi najiona vipi. Hoja haiko kwa sababu yalikuwepo tokea zamani, haiko kwenye hayo. Hoja ipo katika Qur'ani, katika sunna zilizokuwa sahihi, hadithi na kusudia, ijma, qiyasi, au kwa dalili zile nyingine zilizokuwa zimebaki ambazo ni mukhtalafun fihi, lakini kuwe na hoja ya kisheria, si kwa sababu alikuwepo nani alikuwepo nani. Wallahu a'lam. Usinungunike shehe, sema kwa sana tusikie, sema kwa sana tusikie.
Nilikuwa nataka niulize kidogo katika hapa kumalizia, wamali dhalimina min nasir, kwamba ukifanya hivyo tutakuwa sisi ni madhalimu na hatuna nusra.
Ndio maana yake.
Kwa hivyo Uislamu wetu hautatusaidia kitu kwa kwenye
Kwanza huwezi kuwa Muislamu kwenye shirki.
hauna sisi.
Wewe kwamba waona si shirki, si kuna shirki. Ukifanya shirki, manake shirki ziko za aina hizo mbili. Kuna shirku mukharrajun fil milla, ukifanya inakutoa kabisa kwenye Uislamu. Kuna shirki kubwa na ndogo, sawa? Na kuna shirki wewe haikutoi kwenye mila, lakini inakuingiza kwenye ufasiki, na ukiendelea hiyo hiyo ndogo hiyo, inafika wakati inakuwa ni nini kubwa. Na ndio maana Allah akasema la yaghfiru an yushraka bihi, ndio ile kwamba wama lidhalimina min nasir, hatompata kwa sababu Allah asema hasamehe. Hata apatikane huwa kumnusuru kuna kumtetea, si ndio? Akamuombee kule Allah, yeye vipi? Hasamehe. Ndio ile fama tanfa'uhum shafaatu shafiina, hautowafaa uombezi wenye kuombea. Kwa hiyo ukifanya shirki na kuna kama shirki anaweza kuabudia vitu vingine, hii shirki hiyo wewe sio kusema, lakini Muislamu gani aabudia kitu kingine?
Ibada huwezi shirki, inakuwaje hapo?
Shehe, naona sijui nikujibu, maana nishakujibu, naona nishakujibu, lakini
Wasema tunavyoona ni ibada.
sio kuona shehe, nakwambiaje? Wale Makureishi wale wakiabudia sanamu 360 nao walikuwa wakijiona kwamba wako vipi, wako kwenye ibada waabudu na wako sahihi. Kwa hiyo kule kujiona kwamba mimi najiona niko sahihi na mimi lengo langu nafanya ibada, hiyo si sababu. Ibada ili iwe ibada lazima ibebe vitu hivyo viwili. Kwanza kuwa na ikhlasi na mutabaa. Kwa maana ikhlasi ufanye pasi na kushirikisha, ndio ikhlasi. Lakini pili, iwe ibada yako mutabaa, kwamba ina asili, ina kigezo kwenye Qur'ani au ina kigezo kwenye nini? Kwenye Sunna. Yakikosekana haya kwa kuwa tu mimi naona naabudu, mimi naamini, ndio waamini wewe, lakini sivyo. Imani yako haina mashiko wala haitafanywa kwamba kwa sababu imani yako wewe kwamba mimi naamini naabudu nikakuokoe. Labda upenye pahala pamoja ambapo kwa sisi wala hatupenyi hapo, kwamba yule mtu aliishi kwenye nchi ambazo ni za kikafiri, kuelewana eh? Kwa maana hajajua chochote wala hajui kabisa, na akawa hajafikishiwa na nani ujumbe, hajaenda mjumbe wote kumfikishia ujumbe. Huyu Allah akasema wama kunna muadhibina hata nabatha rasula, Lakini sio sisi shekhe, mijumbe imejaa tele, sehemu ya kujua wewe kila pahala basi zimejaa, eti mimi sijui. Wewe hujataka kujua kusudi. Kwa hiyo maana umeridhika na ule ujinga, hakuna pepo ya mjinga. Pepo zote shekhe ni ya watu wenye werevu, wenye elimu zao. Sawa shekhe wangu, wallahu a'lam. Kwa hiyo sio ukang'ang'ania tu kwamba mimi naona naabudu. Kwa dalili ipi?